Tasnia ya burudani nchini Afrika Kusini bado ipo kwenye mshtuko mkubwa kutokana na kifo cha rapper ambaye alikuwa na mafanikio makubwa sana, Riky Rick, ambaye kwa taarifa ni kwamba alijiua kwa kujinyonga akiwa nyumbani kwake, na kitu ambacho kimesababisha maswali mengi sana kuhusiana na masuala ya afya ya akili, nini ambacho kilikuwa kinamsumbua na mambo kama hayo. Hii ni story ambayo jana tumeichambua vile vile na kukupa undani wa vitu vingi ambavyo vimetokea. Leo nataka nikueleze kuhusiana na utajiri ambao alikuwa nao. Riky Rick alikuwa mmoja kati ya wasanii ama wana hip hop ambao wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, na kabla ya kifo chake alikuwa tayari amekwisha sign deal kubwa kabisa kama balozi ama endorsement deal na benki iitwayo African Bank ya nchini Afrika Kusini. Na vitu kama hivyo ndivyo vinavyowashangaza watu wengi kwamba kwa nini na utajiri wake wote huu achukue uamuzi huo, kwa sababu watu wasiojua masuala haya wanadhani kwamba pesa ndio kila kitu, wakati kiukweli pesa wakati mwingine haina maana yoyote kama hauna furaha. Sasa alikuwa anamiliki record label ambayo inaitwa Cotton Club Records na ilikuwa na uhusiano na Sony Music, lakini pia alikuwa na kampuni yake ya mavazi ambayo inaitwa Cotton Fest, na kama umeangalia page yake ya Instagram utakuwa unaona alikuwa anatangaza sana hizi nguo na alikuwa na ushirikiano na kampuni ya Puma. Ni mtu ambaye alikuwa anajaza arenas, kumbi mbalimbali, alikuwa na nguvu sana kwa kile ambacho anakifanya. Lakini utajiri wake sasa, kwa mujibu wa vyanzo kutoka nchini Afrika Kusini, mpaka anafariki alikuwa na utajiri wa dola milioni 30. Hizi ni zaidi ya shilingi bilioni 69. Kwa hiyo he was rich, alikuwa ni tajiri kabisa. Lakini vile vile alikuwa anamiliki magari, majumba ya kifahari ambayo kwa ujumla thamani yake inadaiwa kufikia hadi dola milioni 5 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 11. Na amefariki akiwa na umri mdogo sana, miaka 34, akiwa na watoto wawili na mke wake ambaye ni mjane kwa sasa anaitwa Bianca. Kwa hiyo huo ndio utajiri ambao Riky Rick alikuwa nao, na pamoja na hao yote hakuona furaha tena kuendelea kuishi katika dunia hii. Kuna kitu ambacho rapper AKA amekiandika leo hii ni kuonesha jinsi ambavyo ameumizwa na kifo cha Rikhado Makhado Riky Rick na association na masuala ya jinsi ambavyo wanaume wanapitia changamoto mbalimbali kiasi ambacho zinawazidi mpaka kuchukua uamuzi huo. Ameandika, let's keep it 100. Watu watano wa mwisho na wajua na waliochukua maisha yao, wanne ni wanaume. Nimeona watu wengi sana wakijiua mwaka jana, siwezi hata kuhisi chochote tena. Nimeongea na watu wengi sana, baadhi yao wanasema ametoka kupata mchongo mkubwa na African Bank. So anaelezea kwamba wanashangaa ametoka kupata endorsement deal kubwa sana lakini amechukua uamuzi huo. AKA ameendelea kusema Riky ameenda Hilton, amekuwa katika mazingira yenye pesa. Nina matumaini kuwa mapema tunaweza kuongelea swala hili na jinsi wanaume katika nchi hii walivyovunjika. Hakuna mtu wa kuongea naye, tunajipiga tu kwenye migongo yetu na kusema pambana, kuwa jasiri kijana wangu, lakini kiuhalisia tumeumia. Huzuni ya kizazi imerithishwa kwetu, lakini tunalilia kukubaliwa nanyi na kupata upendo wenu. Tafadhali tunaweza kuanza upya na kwenda tena kwenye misingi ya familia. Tunaweza kuanza tena kwenda kanisani, mimi nikiwemo. Tafadhali tunaweza kuanzisha majadiliano fulani kuhusu wanaume katika nchi hii, sababu ni wajibu wetu kuwalinda, kuwatunza na kuwajali. Hatuwezi kufanikisha hili bila sisi wenyewe. Tunalilia msaada. Tafadhali tusisahau kuhusu sisi. Sisi sio wakamilifu kwa namna yoyote ile. Angalia takwimu, tunachukua maisha yetu kwa rekodi ya juu kabisa. Mambo inabidi yabadilike. So huo hapo ni ujumbe wake AKA kuhusiana na issue nzima hii inayohusiana na kifo cha rapper Riky Rick. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.